Unanuka jasho, nenda kwanza ukaoge. Kwa hiyo inatakiwa nikaoge kwanza kabla ya kukumbatia? Ndiyo. Jamaa ikabidi akubali tu. Lakini vipi kuhusu chakula? Maana nina njaa kinoma. Usijali, wewe nenda ukaoge kwanza. Sasa jamaa baada ya kuoga yuko mezani anasubiri chakula alichopikiwa na mpenzi wake. Bila kutegemea analetewa chakula kwenye mfuko. Kutoa hivi ni msosi wa kuagizwa, na huku mwanaume anaacha pesa ya kutosha mezani. Eti leo analetewa msosi kwenye kontena. Du, kwa hiyo ndo umeagiza chakula? Sikuwa na muda wa kupika. Ulikuwa wapi siku nzima? Nilikuwa kufanya shopping. Kumbe kushushiwa kipigo huwa mnajitakia wenyewe aise.
Hello Tanzania, tunawakaribisha dukani kwetu at Swag Point Store Sinza madukani branch. Mzigo upo wa kutosha, jinzi ni 17,000 tu. Tuko na kila aina ya jinzi. Wateja wetu wa jumla, wateja wetu wa rejareja, karibuni sana at Swag Point Store Sinza madukani branch. Karibuni sana sana wateja wetu pendwa. Hili ndo chimbo lako namba moja la jinzi. Noma.
Asubuhi ilipofika, wakati injinia na bosi wake wanaangalia vyumba kwenye hilo jengo, wakamkuta binti kalala. Injinia akamshtua kwa kupiga ubao. Unafanya nini hapa? Nilikwambia uondoke. Bosi akakasirika na kuondoka bila kusema chochote. Injinia alimfokea sana, lakini Edna baada ya kumwambia hana ndugu na sehemu yoyote ya kuishi, injinia ikabidi apoe na kuanza kumwelezea kwa upole kuwa yeye mwenyewe kaajiriwa tu na hana cha kumsaidia, kwa hiyo inabidi akubali kuondoka ili na yeye asipoteze kazi yake ya uinjinia. Edna ikabidi akusanye vilago vyake na kuondoka huku akiwa hajui anaelekea wapi. Sasa jamaa mwenye ule mjengo ikabidi aende ile sehemu ambayo alikuwa anapeleka nguo zake kwa ajili ya kufuliwa. Ameenda kwa nia kumuulizia Edna, hivi yule binti alikuwa anafanya kazi hapa yuko wapi kwa sasa? Ah, yule nilimfukuza bana. Yaani kidogo anifukuzie mteja wangu kwa ajili ya kummwagia maji. Lakini hivi unajua nimemkuta analala na kufanya kazi ya kibarua kwenye jengo langu. Achana naye bosi, atakupotezea muda tu. Hana shukurani kabisa. Ah, wachonjezi. Yaani ushamfukuza kazi bado unamchonjea. Da, moja kwa moja akamfuata mpenzi wake. Wewe ni nani? Hivi unajisikiaje kuharibu ajira ya mtu kwa ajili ya ubinafsi wako? Bado sijakuelewa. Sawa, ngoja nikueleweshe. Hivi unamkumbuka yule binti ambaye alikuwa anatufulia nguo zetu kwenye ile ofisi? Ni wewe ndio ulisema afukuzwe pale? Oh, kumbe yule ilikuwa ni haki yake. Yaani unasema ilikuwa ni haki yake kukumharibia kazi yake, lakini aliniharibia nguo yangu. Kwa nguo gani mpaka umharibie kazi mwenzako? Hivi unajua kama nimemkuta hana sehemu ya kulala na nyumba yangu inayojengwa ndio imekuwa makazi yake, alafu unakuja kuniambia eti amekuharibia nguo yako. Kwa nguo gani hiyo? Kwa hiyo unanifokea kwa sababu ya kile kibinti? Jamaa akaamua kuondoka kwa hasira tu. Leo jamaa akiwa kwenye gari barabarani akamwona Edna akiwa anatembea huku anakula zake mkate. Jamaa akasimamisha gari ile, anashuka kwenye gari tu ili aongee naye. Edna akafikiri anakuja kuonywa kuhusu kulala kwenye gofu lake. Kaka, samahani, naomba nisamehe sana, sitoendelea kulala tena mle ndani, sitorudi tena, naomba nisamehe. Hapana, hapana, usijali. Jamaa akamuuliza, kwani unaenda wapi sasa? Edna akakosa cha kumjibu kwa sababu hata aelewe anaelekea wapi. Huna pa kwenda si eti? Akamwambia aingie kwenye gari ili ampeleke sehemu, lakini Edna bado anaogopa, anaingia kwenye gari akiwa na wasiwasi. Kitu cha kwanza akampeleka kwenye mgahawa kumnunulia chakula cha kutosha. Oya, kwa njaa alionayo akawa anafakamia msosi mpaka yeye mwenyewe akajishtukia. Baada ya hapo akampeleka nyumbani kwake. Hivi wewe ndio unaishi hapa? Ndiyo, ni pakubwa mno. Jamaa akatabasamu na kumwambia, utajisikiaje kama nikikwambia kuwa na wewe utakuwa na chumba chako humu ndani? Edna akastuka kwa furaha, nitafurahi sana. Halafu nina ombi moja kwako, lakini kama utakuwa unataka, humu ndani hatuna mtu wa kutusaidia kazi. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, naomba uwe unatusaidia kufanya kazi za humu ndani, kisha nitakuwa nakulipa kwa kufanya hivyo. Sasa hicho ndo kitu cha kuniomba, mi nitafanya tu. Sawa, twende ndani kwanza. Walipofika ndani na Mate alipogundua kuwa binti aliyekuja humu ndani ni yule aliyemfukuzisha kazi, alikasirika mno na hakutaka kumwelewa mpenzi wake, lakini jamaa hakujali, akaenda kumwonyesha Edna chumba chake. Edna alifurahi sana, kwa mara ya kwanza atalala kwenye kitanda na godoro. Baada ya hapo, jamaa akarudi kumwelewesha mpenzi wake vizuri kuwa Edna atakuwa anawasaidia kufanya kazi za ndani na hiyo itawasaidia kusifu baadhi ya gharama za hapa na pale. Mati akajifanya kama vile kamwelewa mpenzi wake. Muda wa kula umefika na jamaa akaamua kumwita Edna aje na yeye mezani kujumuika kwenye chakula. Kaa hapa babe, mpe chakula. Akae wapi na ajumuike na nani?
Hello Tanzania, tunawakaribisha dukani kwetu at Swag Point Store Sinza madukani branch. Mzigo upo wa kutosha, jinzi ni 17,000 tu. Tuko na kila aina ya jinzi. Wateja wetu wa jumla, wateja wetu wa rejareja, karibuni sana at Swag Point Store Sinza madukani branch. Karibuni sana sana wateja wetu pendwa.
Hili ndo chimbo lako namba moja la jinzi. Noma.
Emkuwa na aibu basi. Hapana bosi, usijali, mi sina njaa. Hapana, inatakiwa ule. Kamwekee chakula. Mati akaenda naye jikoni kumwandalia chakula. Kufika jikoni, angalia chakula anachompa. Kafika anachukua bakuli na kutia mchuzi wa mboga ya majani, akamkatia kaugali kiduchu. Akaona haitoshi, huo huo mchuzi alimwekea kwenye bakuli, akauongezea maji ya kutosha, tena Edna akiwa anaona. Kisha akamwekea chini na kumwambia kuwa asipomaliza hiko chakula atakiona cha mtema kuni. Ona hiyo mboga. Basi Edna ni kulia tu kwa haya anayopitia. Dada, umeniita? Ndiyo, nimekuita. Sasa Edna anataka akae ili amsikilize amemwitia nini. Unataka ukae wapi? Kaa chini. Nimesema kaa chini. Edna ikabidi akae chini tu. Kisha akamwambia mkande miguu. Nikande vizuri. Siku ya leo yuko anajipakulia chakula jikoni. Ghafla Mati akaingia na kuchukua hiyo sahani ya ubwabwa na kummwagia nalo. Hakikisha unafanya usafi vizuri hapa. Kisha akaondoka. Binti akabaki anakomboleza punje za ubwabwa alizomwagiwa ili ale. Jamaa aliporudi nyumbani akamkuta Edna anakula mkate na juice. Kwa nini unakula mkate na juice muda huu? Vyakula vimeisha ndani au? Ndiyo, nimeangalia lakini nimekosa. Lakini asubuhi nimetoka friji ilikuwa limejaa vyakula. Edna akakosa cha kujibu. Lakini jamaa alielewa, akasubiri muda wa kula na kumuita kuja kula. Hapana, mi sina njaa. Una maana gani kusema una njaa? Mara ya mwisho nimekukuta unakula mkate. Sasa unasemaje huna njaa? Emkaa ule. Edna anajiandaa ili ale. Mati anatokea na kusema, amesema hana njaa, sasa kwa nini unamlazimisha? Afu kile chakula alichokuwa amewekewa Edna akaanza kukila yeye. Si umesema huna njaa? Eti ndiyo. Edna ilibidi akubali tu. Huyu mwanamke yeye kaweka starehe mbele, lakini hataki kufanya kazi. Kaja kumuomba mpenzi wake pesa ya shopping, lakini jamaa kasema leo hana pesa ya shopping ya kumpa kwa sasa, kwa sababu yuko anaweka pesa za kumalizia mradi wake. Kwa hiyo inabidi abane matumizi yasiyokuwa na lazima. Mati alikasirika kwa kunyimwa pesa na mwanaume wake. Alichokifanya, akarudi nyumbani akiwa amelewa kinoma. Kibaya zaidi akazima kabisa. Ikawa kazi ya Edna ya kumkanda na kumhudumia mpaka atakapopata fahamu. Mati alipopata fahamu akastuka kumuona Edna yuko karibu naye, kisha akachukua yale yale maji aliyokuwa akikandiwa na kumwagia nayo Edna usoni. Mwanaume anakuja na kumuuliza kwa nini kamwagia maji mwenzake, anasema huyu binti nimemkuta karibu yangu wakati ni mchafu mpaka nahisi ngozi yangu inaanza kuwasha. Jamani, hivi kuna mtu anamfikia roho mbaya huyu mwanamke? Sasa leo mwanaume akamletea zawadi mpenzi wake, lakini pia akamletea Edna zawadi ya nguo. Mati baada ya kuona na Edna kaletewa zawadi akanuna vibaya mno, mpaka muda wa kula akajipikia chakula chake yeye mwenyewe. Jamaa akaona isiwe kesi, akaingia jikoni ili ajipikie mwenyewe, lakini kwa bahati nzuri Edna akaomba amsaidie kupika. Yaani huyu binti hajawahi kulala bila kuomba dua kwa Mungu, na kila maombi anayofanya lazima muombe dua mpenzi wa Mati, kwa sababu ndo kamuweka hapo mjengoni. Jamaa asubuhi akiwa anaelekea kazini, Edna anamsifia, bosi, leo umependeza sana. Mpaka jamaa anabaki kushangaa kwa sababu mpenzi wake ambaye ni Mati hajawahi kumsifia hata siku moja. Lakini ilikuwa ni siku ya kulipwa mshahara wake. Jamaa kwa mara ya kwanza akamlipa Edna mshahara. Edna alifurahi sana kupokea pesa nyingi vile kwa pamoja. Ilikuwa ni naira 50,000. Kwake ilikuwa ni pesa nyingi mno. Hapo hapo akaja Mati akiwa anafoka, hivi ni nini hiki uliniletea? Si zawadi au? Yaani unaniletea zawadi ya bei ya chini hivi? Mwanaume akamjibu, thamani ya zawadi haipo kwenye bei yake, ila thamani ya zawadi ipo kwenye kujitoa kwa mtu aliyekuthamini na kukupatia hiyo zawadi. Nimemletea zawadi mpenzi wangu iliyo na furaha. Kama ulikuwa unataka kunipa furaha, ilitakiwa ujue mimi nataka nini. Kama huwezi kuniletea zawadi ya bei kubwa, naomba usithubutu kuniletea tena hivyo vizawadi vyako vya kijingajinga. Yaani huyu mwanamke mbona yeye kashindwa kumpa mpenzi wake zawadi angalau ya jinsi moja la 17,000 tu kutoka kwa Swag Point Store pale Sinza madukani. Baadaye akaenda kuchukua mpaka ile zawadi ya nguo ya Edna, kisha akaipiga moto. Siku ya leo Edna kakaa chini sebuleni akiwa anafurahia kuangalia movie za Clever. Mchumba wa Mati ndo anaingia kutokea kazini, anashangaa kumuona Edna anaangalia TV akiwa amekaa chini. Kwa nini umekaa chini? Edna akatazama pembeni kisha akamjibu, huwa sipendi kukaa kwenye sofa. Hupendi kukaa kwenye sofa? Edna, mimi najua kabisa kuna kitu hakipo sawa. Sijui kwa nini unataka kunidanganya. Sasa naomba usimame na ukae kwenye sofa. Edna akawa anaogopa kwa sababu anajua nini kitamkuta baada ya kukubali kukaa kwenye sofa. Hapo hapo akaingia Mati na kumwambia mpenzi wake, kwa nini unamlazimisha Edna kufanya kitu ambacho hakitaki? Alafu anaongea hivyo huku akiwa anamtishia Edna kisirisiri. Mwisho ikabidi amsikilize baba mjengo kwa kukaa kwenye sofa. Lakini Mati alimaindi kinoma. Kumbuka Mati na mpenzi wake bado ni wachumba, yani hawajafunga ndoa. Sasa hapa ndio yuko Anamkumbusha mpenzi wake, baby, unajua harusi yetu imekaribia eh? Ni mwezi wa 11 na huu ni mwezi wa 10, yani umebaki mwezi mmoja tu. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Sitaki harusi yetu hiyo ya kawaida, nataka harusi yetu hiyo ya mfano kwa harusi za watu wengine. Tena tutaenda kufanyia Dubai. Mwamba kastuka kwanza. Dubai? Kwa mwenendo anaenda nao huyu binti, mwamba ikabidi amwambie ukweli tu kwamba nimeona niahirishe harusi kwa sasa kwa sababu nahitaji kufikiria swala hili. Unafikiria nini hapo wakati kama pesa unazo za kutosha? Sasa kwa nini ufikirie kunioa? Pesa? Kwa hiyo unachojua wewe ni pesa, si ndio? Sasa kama una pesa, kitu gani kinashindikana hapo? Naweza kukuuliza kitu? Kama ningekuwa sina pesa ambazo ninazo sasa hivi, ungekubali kuwa na mimi? Okay, basi acha nikubadilishie swali. Kama ikatokea nikakuoa, afu kwa bahati mbaya pesa zote hizi nilizonazo zikaisha, utakubali kuendelea kubaki na mimi? Ehe, binti sikakosa majibu. Lakini mtazamaji, najua ushapata majibu hapo. Siku iliyofuata hasira zake zote akaenda kuzimalizia kwa Edna. Alimkaba kisawasawa mpaka jamaa akaenda kuingilia kati. Jamaa kwenye hali ya kumbembeleza Edna kwa hicho kilichomkuta, akajikuta na mkisi mdomoni. Wote tunajua nguvu ya busu bana, hasa akikukisi mtu umpendaye, hasira zote zinakuisha ise. Zile ishara za mapenzi zikaanza kati yao. Jamaa akaanza kama kumkopa Edna kwa aibu. Mati, we tulia hapo hapo, mchumba wako ndo anaporwa. Sasa leo Edna kamwandalia Mati chakula na kumkaribisha, lakini kitu cha ajabu, Mati anasema Edna kamwekea sumu kwenye hiko chakula, kwa hiyo anamlazimisha ale yeye kwanza, kisha na yeye ndo ale. Sasa Edna anajiamini kuwa hajaweka sumu kwenye hiko chakula. Alichokifanya akachukua kijiko akala. Baada ya dakika kadhaa Edna akaanza kukohoa.
Hello Tanzania, tunawakaribisha dukani kwetu at Swag Point Store Sinza madukani branch. Mzigo upo wa kutosha, jinzi ni 17,000 tu. Tuko na kila aina ya jinzi. Wateja wetu wa jumla, wateja wetu wa rejareja, karibuni sana at Swag Point Store Sinza madukani branch. Karibuni sana sana wateja wetu pendwa. Hili ndo chimbo lako namba moja la jinzi. Noma.
Si unaona, nilikwambia kaweka sumu ukawa unabisha. Jamaa akawahi kumpeleka hospitali. Kumbe bila kukumbuka jikoni kulikuwa kuna kamera na yeye ndio aliweka sumu kwa makusudi ili aonekane Edna ndo kaweka sumu kwenye chakula. Jamaa hapo hapo hakuwa na msamaha kabisa. Hiyo ndo ikawa tiketi ya kumtimua kabisa, na hatimaye nafasi ya uchumba ya Mati kwa huyu mwamba akaichukua Edna. Huu ndo mwisho wa filamu hii. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.